Hello guys, karibu to my channel guys, karibu sana kwa YouTube channel yangu. Subscribe, like, comment, share. Usikose kunisupport hapo kwa like. We, nauza mboro, nauza mboro, nauza mboro. Ni mia, ni mia, hata sihitaji tena mara mbili. Guy, alafu yani ndio mnategemea nyinyi wenye mko Kenya. Kama unakuja kujianika unauza. Nauza mia, nauza mia, nauza mia. Huyu mwanaume yuko hapa. Ye mwenyewe sura yake ni mbaya, hata sijui kama uso inafanana hivi. Hicho chenye anauza kinafanana aje? Mi hii video nimeshangaa. Kama wewe ni mwanaume na umeanza kujiuza, unatangaza unauza mboro mia. Na sisi wanawake tutafanya aje? Mwanamke anaweza kujiuza kwa vile mwanamke ana majukumu ya watoto. Huenda ikawa alizalishwa na akaachwa. Huenda ikawa huyu mwanamke amepitia mambo fulani, anaweza kujiuza. Lakini we mwanaume, alafu tena isitoshe wewe unataja watu wa Gulf, unaweza kuwanyongesha. Kwani wewe ulisikia sisi hatutumiangi akili mpaka tukuje tuinunue? Mi ningependa kuona mwenye alinunua akaiona. Yaani ujinga, yaani wajinga wamejaa Kenya, hawana kazi, ni kuingia kuharibu. Sasa huyu alisikia TikTok inafungwa akakuja kuharibu. Hata sidhani kama kuwa alikuwa anauza. Hakuwa anauza, sijui alikuwa anafikiria nini. Yaani umesikia TikTok. Watu kama hao kwa nini wasifungiwe kabisa? Si wafungiwe tu kabisa. Nauza mia, nauza mia, nauza mia. Namba kwa bio, namba kwa bio. Si mmezidi nyinyi wanaume wa Kenya, hata hamna adabu. Badala utafute kazi ya mjengo, choma makaa, nenda kazi kamjengo. Mijengo ijaisha huko, unakuja nyongesha na mia. Mbona mnatupatia aibu? Alafu nyinyi mko huko mnafanya, mnataka Waarabu watuheshimu. Mpaka Mwarabu wangu leo wa msichana ameniita asubuhi. Hiyo video imeenda, yani iko kila mahali dunia mzima. Ni vile wengine hata wajui inasema nini. Nyonga na mia, namba kwa bio, na ni mwanaume. Wewe unafikiri ni watu wangapi wameshare hiyo video? Alafu mnategemea hapa hawa Waarabu wetu watuheshimu. Watatuheshimu aje kama sisi wanaona tunanyongesha na mia? Unafikiri yule Mwarabu mwenye atakutana na hiyo kitu na anasikia Kiswahili, hata kama atasikia aje kweli? Mbona, yani kazi imeisha kabisa mpaka mtu akuje kunyongesha live na mia. Ah, TikTok mmeharibika. Mmeharibu. TikTok si mbaya, watu ndio wabaya. Hiyo TikTok haina ubaya wote, watu ndio wabaya. Nyongesha na tena hao watu wa kunyongesha hao ndio wameharibu. Kuanikia watu vitu zinakaa kama zimelaaniwa. Sasa huyu mwanaume sura yake yenyewe mbovu, mwenyewe amekauka mdomo hata hajapata maji na ananyongesha na mia. Unanyongesha nani? Ndio mnaona hata watu wanatudharau sisi wa Kenya. Sasa hata mtu Tanzania akiingia kwa hiyo anawadharau. Kabila yoyote mtu mwenye sahii nikiweka hiyo sauti hivi na niweke simu yangu ina translate moja kwa moja. Nasikia unasema nini? Unafikiri ni watu wangapi wamewachukulia kama ni wenda wazimu? Yaani wanatuona sisi tu hatufai. Anyi wanaume nyi nanyi mmezidi, tafuteni kazi. Nyongeshe na mia, unanyongesha nini? Mwanzo mwanaume ananyongeshanga aje mwanamke? Mi naweza, mimi ndio wa kunyongesha, mi ndio nafaa nikunyongesha ama wewe uninyongeshe? Ni nini kwako kitanivutia? Manake mimi nikitoa hizi nguo zangu, unaweza vutiwa na sehemu yoyote ya mwili wangu. We mwanaume vile uko hivyo. Tena we hata una ndevu, unavutia nini? Ni nini kitu yenye unaweza kuwa unavutia mtu nayo? Mwanamke ana mvuto wake, akinyongesha ni sawa. Anaweza kunyongesha kwa sababu ana mvuto kwa mwanaume. We mwanaume unavutia nani? Tena mwanamke ati wanawake wa Gulf wanyongeshe na mia. Yaani wewe umeona pesa zetu hazinanga pahali kwa kuenda, zinaenda kwa kunyongesha. Yaani wanaume wameisha, mpaka wewe hata una sura, sura yako ni mbaya, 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 mbaya kabisa. Hata ukitoa nguo kila mtu atakimbia. Alafu ndio unakuja hapa, unakuja kunyongesha watu na mia. Hii video imeniudhi. Yaani huyu mwanaume hata hana akili. Yaani wewe unastuka tu unachukua simu ya mkopo. Umetoka hivi umeenda umepata kutana na simu ya mkopo. Ukipatana na hiyo simu ya mkopo, kitu ya kwanza kuingia ni TikTok. Unakuja kuharibia wale. TikTok imetujenga.
Kuna watu wamepata mabwana TikTok, kuna watu wenye wamepata vitu vingi, kuna mtu amefaidika kupitia TikTok, anafanya biashara. Yaani nyinyi ndio mumeiharibu, lakini TikTok si mbaya, ni nzuri. Lakini kuna mtu amefaidika, kuna mtu amejenga nyumba kupitia TikTok, kuna mtu alikuwa na shida, anateseka, analala chini, lakini akaona TikTok akaingia live akajieleza akasaidika. Nyinyi ni kina nani mnakuja kutuharibia? Mshindwe, poteleeni mbali huko. Umbwa wewe, tena umbwa kabisa wewe, mwenye kunyongesha na mia shetani, tena ushindwe kabisa. Hizo.